Diamond yuko Marekani, tulimwambia Diamond, au sio bwana? Nilisema chawa, sifa ya chawa mojawapo sio kumshauri bosi, ni kufuata kile bosi ambacho anakifanya. Lakini hapa nilivunja miko ya uchawa, nikamwambia Diamond Platinumz, albamu yako inapaswa iwe na Wamarekani wengi. Huwezi kufanya albamu eti imemshirikisha Davido sijui nani nani wa Nigeria, hata Dayna Nyange anao. Kwa hiyo you need to change. Also, you need to change. Lazima tufanye ushambuliaji mkubwa, au sio bwana? So Diamond yuko Marekani na atakaa Marekani kwa muda wa kutosha zaidi ya siku 30 au 20 kwa ajili ya kuhakikisha anamalizana na Wamarekani wote. Kwa hiyo mle ndani kwenye albamu ya Diamond tutegemee Wamarekani wengi sana wako ndani ya album yake. Lakini pia gari yake Rolls Royce, au sio bwana, ya blue, nadhani mmeiona, tunaanza kuitease. Ipo. Sasa Diamond sasa hivi anakuwa anafanya kila mnachokisema. Oh, hiyo Cadillac umeinunua si kwa nani? Tunataka 0 kilomita, mnaletewa 0 kilomita. Ba. Sasa umeleta 0 kilomita. Sasa hapo mbona Marekani zipo nyingi sio nini nini? Wewe ulisema ndoto yako ni Rolls Royce. Rolls Royce ba. Mnataka nini? Tunaweza tukashusha hata mbingu, tukaishusha hapa kidogo. The way mnavyotaka. Au sio bwana? All in all, welcome Club 71, welcome Kesto Lounge. Tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia. All in all, asanteni sana ndugu zangu, nashukuru.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu kidogo, nikasikia Salama anasema, mi Salama nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, maanake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa. Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.